Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kuendelea kutazama Kaskazinimix kwa ajili ya habari na matukio yote yanayotwenda hapa Bongo, lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix, ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kiundani zaidi yanayotukia hapa Tanzania na duniani kiujumla. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nakusogezea habari ambazo huenda umeziona ama umezitazama kupitia kurasa mbalimbali za habari, lakini hukuzipata ama hukuzielewa vizuri, basi mimi nakufikishia kiundani kabisa. Miongoni mwa watu ambao wanapigania tasnia ya Bongo Flava, huwezi kuacha kumtaja mwanadada Mange Kimambi, kwani amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanasimama mstari wa mbele kurekebisha tabia za watu ama kuwapa taarifa watu kutokana na wizi wa aina fulani katika tasnia fulani ili waweze tu kukaa sawa. Sasa miongoni mwa jambo ambalo amelifanya jana lilikuwa ni jambo zuri sana, baada ya kumrekebisha mwanadada ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba, lakini kutokana na caption aliyoandika katika picha aliyoposti katika video ndogo aliyoposti Instagram, ameandika ana kiwango cha chini, ingawa ana uwezo mkubwa sana, lakini jinsi anavyoimba na jinsi watu wanavyomchukulia ni kama msanii mdogo sana, na huenda hiyo yote inatokana kwa sababu tu ya kuwa na tabia mbaya mtaani, na mwanadada huyo ni Ruby. Sasa katika video yake ya Ntade, mwanadada Mange Kimambi amechukua video isiyopungua dakika moja kisha akaiweka katika Instagram na kuiandikia caption ifuatayo. Kwanza akamtag Ruby Africa, kisha akaandika, mdogo wangu, you are super talented, ila ushauri punguza jeuri kidogo basi, maana naambiwa wewe ni mkorofi, hata dada yako sikufikii kwa ukorofi na ujeuri. Acha basi mdogo wangu, maana talenti yako ni kubwa mno, ulipo sasa ni chini sana compare na talenti yako. Embu ona hii nyimbo ni nzuri balaa, angetoka nayo Vanessa Mdee au Nandy au mwingine pangelichimbika, ila wewe watu wako kimya hawaipromote. We mwenyewe unajua industry ya Bongo bila kudash dash dash, hata wenzio kina Jide walisubiri washajenga majumba ndo wakaanza jeuri, au kina Dai wamefika mbali kwanza ndo wamekuwa jeuri. We umeanza mapema mno. Yani mnaambiwa ukorofi wa Ruby haujapata tokea tangu dunia iumbwe, ila vimtu vyembamba vikorofi jamani. Yani Ruby unaambiwa hata studio akienda kurekodi hamalizi session bila kutibuana na producer. Alafu kama hujapenda ushauri wangu, mlaumu huyu mdogo wangu, akamtagi mshikaji, ndo kaniambia sana ni posti na nikwambie she love you. Yani sikujua hata kama ametoa nyimbo, hata kama umetoa nyimbo, yeye ndo kaniambia. Yani nimedata nayo, nimeiweka on repeat, good job, I'm Ruby Africa. Alafu akaandika yeye ni shabiki wako namba 1. Lakini baadaye, baada ya muda mfupi, mwanadada Ruby akaja akacomment, akaweka emoji ya kushukuru, kisha akaandika asante dada, ushauri nimeusikia. Alafu akamtagi Mange Kimambi akionyesha ule ujumbe alioandikiwa kwamba yeye ana kiburi, ana vurugu pia akiwa studio na record hawezi akamaliza session moja bila kugombana na producer. Kwa hicho sio kitu kizuri, na huenda ushauri huu ukamchukua mwanadada Ruby na kumpeleka level za juu, kwani hata wiki chache zilizopita au miezi michache iliyopita tulisikia kwamba yeye alisimamishwa kikazi na Rebo ambayo inamsimamia, ambayo ni King Empire ambayo inasimamiwa na Shetta na watu wengine. Kwa hivyo huenda kweli mwendelezo wa tabia ya Ruby huenda ikampoteza kabisa katika industry ya Bongo Flava, ama ikamfanya kuwa wa hapo hapo ni mtu anayepiga mark time na bila kufikia mafanikio makubwa ukimcompare na watoto ambao wamekuja juzi kama kina Nandy ambao wanaendelea kufanya vizuri katika industry ya Bongo Flava na kuendelea kutokea katika majarida mbalimbali, lakini pia kuwa nominated katika tuzo kubwa na kujishindia pia, isipokuwa yeye kutokana na tabia yake ya kuwa na kiburi na jeuri, lakini pia dharau ama kugombana na maproducer ndio kitu ambacho kimemfanya fans kumchukia, media kumsusia, lakini pia kumfanya yeye aendelee kuwa hapo alipo pasipo kufikia mafanikio makubwa. Sasa kupitia Kaskazini Mix, jambo linalokusii moja tu, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili kwa kwanza kupata habari na matukio yote na trend duniani kiujumla, lakini pia kutembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu Kaskazini Mix, ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kiundani. Sign out, Juice News.